Hali huko nje ni mbaya sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wabunge wengine wameshatangulia kusema hali ya wananchi ni mbaya mno, vitu vimepanda bei sana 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 kupita kiasi. Sasa statement ya nyanya kupanda bei, vitunguu kupanda bei, tukaanza kusema ni vita ya Ukraine. Mimi hicho kitu sikubaliani nacho. Nadhani tunakosa control kwenye nchi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama taifa ni lazima ifikie stage tujue jinsi ya kufanya control ya bei kwenye nchi. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo watu wanajiamulia kupanga bei wanavyojua wao kwa kisingizio cha vitu vingine na hakuna mtu anaenda kuuliza, alafu tunakuja kuishauri serikali kwamba tutafute hela ya kukopa na kuinject kule. Utainject mara ngapi, Mheshimiwa Mwenyekiti? Tumeona kwenye pesa ya Uviko mama ameleta hapo 1.3 trillion, lakini matokeo yake mabati yalipanda simenti, mabati yalipanda bei, simenti ilipanda bei, vitu vingi vilipanda bei. Lakini baada ya vitu vile kupanda bei, hakuna mtu ambaye amerudi nyuma akaambia wale watu washushe. Sisi leo Biharamulo bati linaenda 38,000 la geji 28 limeshafika 38,000, lakini kabla ya ujenzi ule mabati yalikuwa yako chini ya 35,000. Sasa unaweza ukaona kwamba tabia ya wafanyabiashara wa nchi hii, kila wanapopata fursa ya kupandisha bei, hata yale mambo yakimalizika, bei huwa hazirudi nyuma. Kwa cha kwanza lazima kama taifa tusimame, tujue jinsi ya kujikwamua kutoka hapa, tusikubali ongezeko la bei kwenye kitu chochote kile. Hiyo ndio itakayoweza kusaidia wananchi, kwa sababu tutapokuja na wazo la kukopa na kuinject pesa kwenye mzunguko, unakopa, anayelipa ni nani? Ni Watanzania wale wale. Hakuna unafuu ambao unawasababishia, kwa sababu atalipa kwenye kodi, hakuna mfanyakazi ameongezewa mshahara. Tunajua tarehe 1 mwezi wa 5 kilio cha wafanyakazi, mama anatakiwa ajibu. Sasa mama atajibu mambo mangapi? Anatakiwa aongoze mshahara, huku tuko tunalia na vitu vingine. Sasa idea ambayo mimi nilikuwepo nayo, maoni yangu mimi ni lazima.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Taarifa kutoka wapi? Mheshimiwa Mtemvu.
Taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba asishangae bidhaa nyingine kupanda bei ili hali ni eneo moja tu anaoliona yeye, malighafi ya mafuta kupanda bei. Malighafi ya mafuta inasababisha multiplier effect katika maeneo yote. Hoja kubwa hapo ni kuendelea kumuomba sana Waziri Mkuu anayesimamia serikali kusimamia matumizi ya serikali. Wananchi sasa wanalia huko barabarani, wanalia kwenye vyombo vya mitandao kwamba matumizi ni makubwa sana yanayoendelea kwa viongozi wetu wa serikali.
Asante. Asante. Asante Mheshimiwa Chiwelesa Engineer, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa naipokea na huko ndio nilikokuwa naelekea kwenye solution, kwa sababu kazi yangu ni kuongea tatizo alafu baadaye tuende kwenye kutafuta ufumbuzi. Sasa idea ambayo mimi ninayo ni moja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hii ni ripoti ya BOT kwenye issue ya Treasury Bond. Tulipokuwa tunapewa ripoti hapa kipindi kilichopita, tulipewa ripoti, tulikuwa tunaanza kuuza bondi mwezi huu, nadhani kesho zilikuwa zinauzwa. Kesho tulikuwa tunauza bondi ya 20 years kwa asilimia 15.4. BOT wameshusha leo kwa asilimia 12. Tarehe 27 tulikuwa tunauza bondi ya 7 years kwa asilimia 9.48. Leo wameshusha imeenda asilimia 10. Na nyingine asilimia 10 leo wameshusha zinaenda kushuka hivi hivi.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sasa kitu kimoja ambacho ninacho, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwenyekiti unilindie muda wangu.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mwenyekiti, kitu kimoja ambacho ninacho ni kwamba ni lazima sasa kama serikali imejitafakari, upande wa BOT tumeanza kushusha hizi hisa na interest ambazo zipo, ni lazima turudi nyuma tukae na mabenki.
Taarifa.
Unajua, unapotaka wafanyabiashara washushe bei, mfanyabiashara yuko tayari ku adjust kwenye faida yake, lakini wafanyabiashara wengi wamechukua working capital kutoka kwenye mabenki, na wakati wote wa corona tukiwa tunaendelea na corona, mabenki yaliendelea kutoza interest ile ile na wafanyabiashara wameendelea kufanya biashara katika interest zile zile zilizotoka kwenye mabenki.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Kwa hiyo
Mheshimiwa Msongozi, taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mchangiaji.